Mbunge wa Jomvu Badi Twalib ametoa wito kwa waziri wa mazingira Aden Duale kuhakikisha anatoa fedha za kuwezesha taasisi za serikali ikiwemo shule kubadilisha paa za asbestos na mabati ya kawaida. Akizungumza katika ziara yake ya ghafla katika shule ya Miritini World Bank ili kukagua ujenzi unaoendelea katika shule hiyo, Badi amesema makataa ya Duale hayawezi yafikiwa bila fedha. Wakati huo, Badi amesema katika eneo bunge hilo wamefaulu kuondoa mabati ya asbestos kwa baadhi ya shule huku mengine yakisalia.
Kuwa hii shule ya Miritini tumetoa asbestos half ya shule, lakini bado tumebakisha nyingine. Amani tumetoa asbestos half, lakini tumebakisha nyingine. Jomvu Primary tumetoa asbestos half, lakini tumebakisha nyingine. Miritini Primary School tumetoa asbestos half, lakini tumebakisha nyingine. World Bank School tumetoa asbestos full, tukaweka iron sheets shule nzima. Kwa hivyo hivi sasa katika mashule yetu mengi sana tumefanya hiyo kazi, lakini hatukuweza kumaliza kwa sababu ya pesa. Pesa ya CDF haitoshi. Kwa hivyo ndugu yangu, much as kuwa unatoa deadlines, lakini pia utoe na pesa. Deadline zisije kwa mdomo peke yake, utoe pesa ili kuonekana kwenye hiyo Ministry of Environment. Pesa hizi za kukimbia kwenye mashule, mashule yaweze kutoa asbestos, wabadilishe na iron sheets ambazo zitakuwa pale.
Wakati huo Badi amewaonya wanakandarasi ambao wanazembea katika kazi zao. Badi aidha ameahidi kuongeza majengo ya wanafunzi wenye mahitaji maalum baada ya kuwatembelea wanafunzi hao na kubaini mahitaji wanayopitia.
Leo nataka kusema watu wajibidiishe. Contractor anayefanya kazi Miroroni ajibidiishe, she should pull up her socks, aone kwa hiyo kazi iweze kufanya. Contractor anayefanya kazi Badi Twalib Primary School lazima ajibidiishe, afanye kazi with speed. Contractor anayefanya kazi kwa Sheikh ni muhimu ajibidiishe, afanye kazi with speed. Tunaona mtu ameingia site leo, mara amekimbia, mara haonekani, piga kelele ndio aingie pale. That is not the best way to go.
Kwenye ziara hiyo amekagua jengo linaloendelea lenye madarasa matatu yatakayotumika na wanafunzi wa sekondari msingi JSS. Akigusia suala la usalama wa wanafunzi, Badi amepongeza juhudi zinazoendelezwa na kamati maalum ya kuhamasisha wanafunzi jinsi ya kujitoa katika dharura, hususan kutokana na kuongezeka kwa visa vya moto ambavyo vimeshuhudiwa katika shule mbalimbali. Ali Vincent, Benvin TV.